Nikiwa mdogo nimekuwa nikiishi na dad wangu.
Ulikuwa unaishi na your dad?
Yeah. But sikuwa na ile uwezo wa kwenda shuleni.
Au kuweza kwenda shuleni?
Hakuwa anajiweza.
Mzazi hakuwa anajiweza.
Yeah.
Ukiishi na baba, mama alikuwa wapi?
Alikufa nikiwa darasa la tano.
Oh, mama alifariki ukiwa darasa la tano.
Yeah.
So from that point ikawa ni wewe na baba.
Yeah, ikawa ni mimi na dada.
Did you have siblings?
Yeah, I had my big brother and a young sister.
Oh, na wakati huu unasema kwamba ulishindwa kwenda shule, wa ndugu zako walikuwa wanasoma ama nyote mlishindwa kwenda shule?
Dadangu mdogo ndiye alikuwa naenda. 'Cause for me I was going, but so hiyo nini kubwa singeweza enda. Tuko watu watatu. Yeah. Hapo ndo my uncle alijitokelea and he took the advantage akanihelp.
Oh, your uncle akaja akakuchukua akakusaidia kukusomesha.
Ndiyo.
Wewe na kakako ama nyote?
Si wote sasa.
Oh, akawa adopt nyinyi wote watatu.
Yeah, but my brother hakumaliza.
Oh, hakumaliza shule.
Yeah.
And your dad was okay with your uncle helping?
Yeah, they were okay.
Okay. So you mkaenda mkaishi na your uncle ama alikuwa na wasponsor?
I'm the one who was living with my uncle, but my sister was in the other school away.
Okay.
So till last year is when my uncle passed.
Oh, umeishi na uncle yako until last year.
Yeah.
That's when he passed on.
Yeah.
Pole sana. How old are you now?
I'm now 20.
You are 20.
Yeah.
Uliweza kumaliza high school?
Yeah, nimemaliza tu last year before my uncle passed away.
Oh, ulimaliza last year.
Yeah, I had to thank him, but so alipasa hata sijamwambia mshukuru.
Oh, yeah. Pole sana.
Asante. Yeah, mi nashukuru tu kwa hawa alinisaidia sana. Leo my aunt is there. Yeah, hadi yeye anajua what I've gone through.
Your aunt also supported you.
Yeah, she also supported me.
And this uncle of yours who assisted you, alikuwa ni kaka ya babako ama kaka ya mama?
A cousin to my father.
He was actually a cousin, not even a brother.
Yes.
Na akakuchukua kama mtoto wake akakusomesha.
No.
So ulikuwa umekuja sisi kunayo kusema asante.
Yeah.
Kusema tu asante.
Yeah.
Wow. Oh my goodness. You are such a good boy. Or right now you are a man.
Yes.
You're such a good human. So huyu auntie umeenda ukamwambia asante physically, ulikuwa unaishi na wao in the same house?
Now you know. I mean, I'm at Ushago right away. And she told me I'll join her. She's in Nairobi, by the way. But for me, I'm at Ushago. So I'll join her. I was to talk to her, but I've not got that time. Yeah, sijapata hiyo wakati.
Hujapata hiyo wakati.
Yeah, but nikipata time, I'll just sit down and her, we just talk, share some things and just thank her personally.
Yeah, you should. I think you should do that.
Yeah.
Na ndugu zako sasa hivi wako mother wanamsaidia?
Yeah, wanamsaidia.
Wow. Na any prospects zako wewe kwenda campus kuendelea na masomo?
No, I'm not joining campus because of the grade that I got.
Oh, hukupata grades nzuri.
Yeah, I'm just going to college.
Yeah, but it's okay. So who will sponsor this your college studies?
The aunt who was living with and his brother.
Anti yako huyu ambaye mume wake amefariki.
Naam.
Yeye ndo amesema atakusomesha mpaka college.
Yeah, yeye tu na ndugu yake.
Huyu huyu ambao umekuja kusema asante kwake pamoja na your uncle.
Yeah.
Oh my goodness. Wow, that is so good. So anakusomesha, si eti unaishi naye kwa sasa, lakini bado anaendelea kukusomesha.
Naam.
Wow, I think this is a very good thing kuja kwenye redio kusema asante, ku appreciate, but I also think that one of, I don't know, just find some way of saying thank you to this auntie, kwa sababu Uncle yako ambaye ndo mlikuwa mna ukoo amefariki, lakini yeye bado anaendelea kukusaidia.
Ndio.
Ai, that is a very good thing.
Okay.
Umefanya vizuri kumtambua uncle yako, na huwa unakaa una wish kwambia mambo mazuri zaidi akiwa hai.
Yeah, I wish ningemwa because you know hiyo last year mi hata nilishtuka sana because before nifanye exam, because venye nilikuwa naenda shule, juu nilikuwa day school, and when I came back from school I just got the information, juu my uncle amego through a lot, kuwa mgonjwa ile serious. So when I came back from school nimepata tu the information, hata nikashtuka.
Do you think it affected your results hizi za mtihani?
I can't say, but I just think so.
To some extent.
Yeah.
Okay. And unaenda kusomea nini hii college?
I just want to do hizi mambo na electric.
Oh, mambo ya electric, eh?
Yeah.
Wow, that is really good. I wish you all the best.
Okay.
And I think the best thing unaweza kufanyia huyu auntie sasa ni kuwa serious na your studies. Because amejitolea akusomeshe despite the fact that your uncle is gone na yeye ndo alikuwa anashughulika. So the best thing you can do ni uhakikishe kwamba umesoma, umepita mtihani wako, ndio hata siku moja ukiwa umeajiriwa unaweza kumwambia auntie, "I want to surprise you. I want to gift you." Maybe right now unaweza kumwambia tu asante ya mdomo, but ukisoma, ukipata kazi yako nzuri, unaweza ukarudi ukampatia asante ya ukweli, si ndio?
Yeah, hata mi naona hiyo ni poa. It's a better
Yeah, I think that is the best thank you you can give her.
Yeah, that's the best.
Yeah, so karibu sana na asante sana kwa kuja ndani ya Sizikwi Nayo.
Okay.
And I wish you all the best.
Sizikwi Nayo, Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
Ndio maana unaambiwa yale maneno mazuri unatamani kumwambia mtu, mwambie akiwa hai, maana akiwa amefariki utamwambia nani? It's such a beautiful story. Mimi nataka nipeane nafasi kwa watu wawili watatu ambao wanataka tu kusema asante kwa mtu ambao aliwafanyia kitu na hawajawahi tendewa na mtu mwingine kitu kama hicho. You just want to appreciate someone ambaye labda alikufanyia kitu na hukuwa unatarajia mtu mwingine, binadamu mwingine angewahi kukufanyia. 0719012700. Sizikwi Nayo leo it's very unique, eh? Radio Maisha, hello.
Poa.
Yes, mambo vipi?
Poa sana. Hii ni Wili kutoka Miu.
Karibu.
Yes.
Tukue serious tafadhali, tusilete mzaa kwenye kazi. Nimesema napeana opportunity kwa watu wawili watatu waseme asante kwa mtu ambaye aliwafanyia kitu maishani na wanataka kusema asante leo kwenye redio. Radio Maisha, hello.
Maisha, hello.
Yes, mambo vipi?
Fresh sana.
Naongea na nani? Hello?
Asante sana.
Hello?
Hello.
Yes, unamwambia nani asante?
Naambia rafiki yangu Kibet asante sana.
Alikufanyia nini? Ni kama tupatani vizuri, network inamtatiza. Radio Maisha, hello.
Hello, Nzula na Okumu.
E, ni Nzula kwa sasa. Naongea na nani?
Naongea na Advocate Mume from Mount Elgon.
Karibu.
Ndio, mi napenda tu kushukuru my auntie. She also done to me. I know nilifanya class 8, I had nothing to go with her. Kabakia nyumbani for at least one year.
Ulikaa nyumbani one year.
One good year.
My goodness.
But really, really, she made a plan for me. Akaniweka sponsor. Now I'm gonna complete my studies.
You are in high school, you're in campus?
High school.
Yuko high school?
Sasa hivi sasa ndo namalizia, niko kidato cha nne.
Wow, congratulations. Na huyu auntie ukimaliza, umalize upite ndo aone amefanya kazi ya maana, sawa?
Ndio.
Very nice. Radio Maisha, hello.
Nzula, my dear.
Yes, mambo vipi?
Sana, huyu ni Jose Waroka.
Niambie Jose, unamwambia nani asante leo?
Sasa leo mimi labda nimpee mchungaji wangu ambaye anaitwa Pastor Samuel Wainaina na kuanga pale Gachie. Nakumbuka alinisaidia sana Nzula, kazi kama imeisha na ni connect mahali mpaka nilikuwa nimeenda ushago Nzula.
Ulikuwa ume give up.
Nilikuwa nime give up sasa, nikaona mjengo mimi siwezanangi naye sasa, ikabidi nikaenda nyumbani.
Pastor ndo akakusaidia.
Nisaidia, akanitafuta, nikarudi, nikapata job.
Very nice. Gracie, karibu sana.
Asante mamangu, mshinda aje?
Nimeshinda vizuri mami. Unataka kumwambia nani asante? Unajua leo siziku nayo leo imebadilisha hata roho yangu ime ukisikia mtu ametenda wema, eh?
Nataka Mpe maua yake.
Kabisa.
Mi nilipata ajali ya barabara 2014.
Oh, pole mami.
Kwa hiyo kipindi sikuwa najifahamu, nilikuja kujifahamu after 2 months.
After 2 months
After 2 months.
You were in a coma.
Ha, kwa hiyo kipindi yote.
Oh my goodness.
Kwa huo muda, wakati niliamka, nilijipata na my friend Ruth Kimeu. Yule alikuwa ameniajiri. Nilikuwa mengi kwake. Imagine si wa ukoo wangu. Mama alisimama na mimi mpaka nikapona, akasimamia bili ya hosi.
Oh my goodness.
Mimi sijaona na mtu wa ukoo hapo. Lakini yeye mwenyewe alisimama na mimi hata kuniosha.
Oh, kama mtoto.
Kama mtoto, imagine.
Imagine.
Ananichange hata unaona wakati wa hedhi ni yeye tu.
Diaper.
Imagine. Haya, alisimama na mimi.
Wow. Ulirudi labda kumwambia asante, bado mnawasiliana mpaka leo?
Kila siku, hata sikukuu nambuyia, nikajifunza katoto kasichana nikakaita kama yeye.
Wow.
Nampenda sana.
Thank you mami. Wewe ni nani unamwambia asante tukimalizia? Napokea simu yako Radio Maisha. Hello.
Sawa.
Yes, mambo vipi?
Mambo poa sana. Umepata Wekesa Oscar mwenyewe.
Karibu sana ndugu yangu. Unamwambia nani asante leo?
Utaambia tu Edward Musia mahali penye yako, mwalimu Edward Musia kwa kunifunza from class 8, akanilipia mahindi mpaka form 4.
Alikufunza, alikulipia karo?
Alinilipia mpaka form 4.
Oh my goodness.
Mimi penye yako wanamuombea tu Mungu aishi miaka nyingi.
Na ulirudi kumwambia asante?
Nimesharudi nikamnunulia blanketi na ng'ombe.
Very nice.
Unajua.
Ah, very nice. Thank you so much Wekesa. Na chukua simu tukimalizia Radio Maisha. Hello.
Hello, Nzula.
Hey mama.
Mambo?
Niko poa mami. Unamwambia nani asante na naongea na nani?
Unaongea na Gift Ndebe.
Network yako mbaya. Unanisikia?
Eh, nakusikia, naitwa Abi.
Unaitwa Agi?
Abigail.
Abigail. He, unamwambia nani asante Abi?
Acha hata mimi sijasikia siziki nayo, aki ishiki 91.1 huku.
Wacha tushughulikie. Ni wapi huko?
Trans Nzoia.
Okay, asante mami. Napokea simu ya mwisho tukimaliza Radio Maisha. Hello.
Hello, Zula Makofi.
Yes, mambo vipi?
Habari ya jioni.
Niko salama.
James wa Kitengela hapa. Mko chonjo huko studio?
E, naongea na nani?
Ni James wa Kitengela.
Ulikuwa unataka kumwambia nani asante leo?
Nataka kushukuru mke wangu. Amesimama na mimi hata wakati sina.
Hata wakati huna bado anakuita mume wangu.
Ananitambua.
Bado sakramenti unapata.
Kabisa.
Huyo usiwachilie bwana.
Nashukuru Mungu.
Shukuru, si wengi wako hivyo. Hey.
Ya ukweli ukweli.
Very nice. Na umtunze kabisa.
Amina.
Aya, kama kuna mtu amekutendea wema, hatutaweza kupokea simu zote kwa sababu ya muda, lakini iwapo kuna mtu mahali amewahi kukutendea wema, jamani, leo hii mpigie umwambie, by the way, nimekukumbuka tu, hujambo, unaendeleaje? Ama umtumie ujumbe, na kama una pesa mtumie kakitu, hata 500 hata 1000, ataona, atabasamu, acheke na baraka zitazidi kuendelea kwako. Hii ni Radio Maisha, radio zaidi ya radio.